La ukosefu wa maji safi katika sehemu nyingi za kaunti ya Taita Taveta likasahaulika baada ya serikali hiyo kupokea na kuzindua rasmi mashine ya kuchimba visima kwa ajili ya wakazi. Taswira huenda ikabadilika wakati mashine hii iliyo na uwezo wa kuchimba visima vya urefu wa mita 300 chini itakapoanza kutumika.
Ile shida kubwa ya maji kwa jimbo letu hili la Taita Taveta linaenda kutatuliwa kwa asilimia kubwa kwa sababu ya rig ambayo kwa mapenzi ya Mungu, ushirikiano wetu sisi sote leo hii tunaizindua rasmi.
Taita Taveta inasifiwa kwa maji mengi, ila kuna maeneo ya Taita Taveta maji yanayopita kwa kutumia kiwango cha ardhi hayawezi fika. Sasa tumeenda kupata suluhisho kwa maeneo hayo kuweza kuchimbwa maji kwa bei nafuu.
Kina mama tunaenda kusaidika. Kina mama ni watu ambao tuna shughuli nyingi, tunakimbia pale sokoni na mambo mengi. Basi tukiweza kupata yale maji pale karibu, shughuli zote zinakuwa rahisi.
Mashine hii iligharimu shilingi milioni 45 na itapelekwa katika maeneo mbalimbali ya kaunti ya Taita Taveta yaliyofanyiwa utafiti wa kijiolojia na kupatikana kuwa na chemichemi za maji ardhini.
We agreed that we need to get a solution, a sustainable, lasting solution of water. So the journey has begun, and we as an assembly, we are very supportive about it. And even as the Public Investments Committee, we are very much watching, not only appreciating the investment, but also oversighting the investment.
Hii mashine hata itakapoweza kufanya kazi, basi pia wale vijana wetu waweze kupatiwa fursa ya kuweza kujifunza hii mashini vile inavyofanya kazi, ili baadaye wao ndo waweze kuchukua usukani na wawe na interest ya kufanya kazi na hii mashini. Ninajua saizi tumeleta wataalamu wenye watasaidia kuanzisha huu mradi, lakini pia ningeomba sana wale ndugu zetu na vijana wetu wa hapa waweze kupata makazi kutokana na hapa, ili wao nao pia wa take over wawe na ufahamu ya hii mashine.
Ningependa hasa wizara inayohusika na board ile ya maji ya Tavevo kuhakikisha kwamba rigi hii inatumiwa vizuri, kando na kutumiwa vizuri pia inafanyiwa maintenance sawa sawa.
Mbali na kupatikana kwa maji safi yatakayokuwa salama kwa matumizi ya nyumbani na hata wanyama, mashine hii pia itakuwa kitega uchumi kwa wana Taita Taveta na kampuni binafsi zinazojishughulisha na shughuli ya uchimbaji visima.